Jeshi la Polisi, kazi yetu ni kuzuia na kudhibiti matukio ya kihalifu ili jamii iweze kuishi katika hali ya usalama, iweze kuishi katika hali ya utulivu, lakini iweze kuishi katika hali ya amani. Hivyo Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linafanya kazi yake hiyo kwa kuendelea kuelimisha jamii kote. Na jamii, sisi kama polisi hatuwezi kuelimisha sisi peke yetu. Tunapoelimisha jamii ni lazima tutafute wadau wa kushirikiana nasi. Sasa ninyi mmekuwa ni askari ambao tumeshirikiana vizuri katika kupiga na vita inayohusu makosa ya ukatili kwa wakina mama, ukatili kwa wanaume na ukatili kwa watoto na ukatili kwa members wote kwenye jamii. Makundi yote yanafanyiwa matendo ya kikatili. Makosa makubwa ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto yaliyoripotiwa kipindi cha Januari hadi Julai 2025 yakilinganishwa na kipindi cha Januari hadi Julai 2024 kwa miezi 7 ya miaka hii miwili. Makosa ya kubaka mwaka huu kuna jumla ya matukio 135. Lakini kwa kipindi kama hiki mwaka jana tayari tulikuwa na matukio 155. Unaweza ukaona sasa kuna pungufu ya makosa 19 sawa na asilimia 12.2. Si jambo dogo kushusha matukio ya ubakaji kwa kiasi hiki. Lakini kuna matukio ya ulawiti ambayo na yenyewe yamezidi kupungua. Kuna matukio ya wizi wa mtoto. Kwa kipindi cha mwaka huu tumekwisha pata matukio mawili, lakini kwa kipindi cha mwaka jana miezi kama hii tayari tulikuwa na matukio 5. Matukio ya kutupa watoto kwa mwaka jana tulikuwa na matukio 12, sasa hivi tuna matukio 7. Kuzini maharimu. Kuzini maharimu ni yale makosa baba katembea na mtoto wake, mama katembea na kijana wake wa kumzaa, hivyo mtu na dadake, ndio hiyo. Mwaka huu tuna matukio 3, lakini mwaka jana tulikuwa na matukio 5. Kwa hiyo haya makosa niliyoyataja haya, kubaka, kulawiti, wizi wa mtoto, kutupa mtoto, kuzini maharimu, kuna tofauti kwa mwaka jana na mwaka huu, ambaye tofauti ni matukio 25. Kwa hiyo yamepungua asilimia 11.46.
Kampeni ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa RPC tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2025 imeleta mafanikio makubwa sana katika mkoa wa Mwanza kwa sababu imesababishia kuweza kuibua matukio mengi ya kikatili ambayo yalikuwa pengine hayajaibuliwa, yameibuliwa, lakini pia yameweza kufanyiwa ufumbuzi. Mengine yapo katika vyombo vya kisheria kwa sababu tayari yameshapatikana, lakini mengine yameweza kumalizwa katika kampeni hii. Na mpaka hivi sasa kampeni ile imeleta hamasa kwenye jamii kwa sababu elimu imetolewa na wananchi wameelewa hata wapi wanaweza kwenda kuripoti matukio yanapojitokeza.